Maandiko yanasema jamaa akasema, aliyekuwa mtumishi wa mfalme akasema, jamani, kuna mtumishi wa Mungu, kuna mtu mmoja hapa alikuwa anamimina maji, alikuwa a servant of Elijah. Elijah. Yuko Elisha hapa. He was the servant of Elijah. Yuko hapa, tukamtafute, yuko hapa. Mfalme aliposikia ya kwamba huyu alikaa na Eliya, akasema huyu ana neno la Bwana. We know Elijah, tunamjua Eliya, tunamjua huyu atakuwa na neno la Bwana. Oh, haleluya. Hebu ngoja nikupeleke ile sura ya pili. Wafalme hiyo ya pili, sura ya pili mstari wa 9 anasema hata ikawa alipokwisha kuvuka, akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nikutendee kabla sijaondolewa kwako. Elisha akasema, nakuomba sehemu maradufu ya roho yako iwe juu yangu. The man who serving a man of God anapewa favor. Sikiliza, usiache kumtumikia mtumishi wa Mungu. Usiache, usiache. Save. Uko kwenye taasisi, wakati mwingine jitolea, hata kujitolea, fanya kwa bidii, fanya kwa bidii kwenye hiyo taasisi. Kuna wakati mwingine utaenda kuomba kazi, wakiona tu ulikuwa umefanya kazi kwenye taasisi fulani, your CV go beyond, itakupa heshima. Umetumika na mtumishi wa Mungu, endelea kutumika naye. Kuna mahala hiyo CV itaenda mahala, itakupa nafasi, itakupa opportunity. Oh, hallelujah. Itakufanya kukaa CV. Kuna mara nenda tu volunteer, jitolee. Nenda kwenye taasisi ya uongozi, jitolee. Mimi nitabeba hata mafaili. Nenda kwenye taasisi labda ya chochote unachokifanya, unapika chakula. Nenda kwenye taasisi inayofanya hivyo, jitolee, jifunze. Uko chini ya mtumishi wa Mungu, jifunze. Kuna mahala utatoka. Wakati mwingine you are an usher, wewe wakati mwingine ni shemasi. Kuna mahala utaenda, you will be respected kwa sababu you are serving the man of God. Kilichowafanya wafalme wawe na imani na Elisha ni kwa sababu alikubali kukaa chini, akawa mchota maji, anamchotea maji Eliya. Elisha alikuwa mchota maji wa Eliya na watu walikuwa wanajua. Ndio maana yule mtumishi wa mfalme anasema, jamani, kuna Elisha hapa alikuwa anapeleka maji mikononi mwa Eliya. They know. Wakati mwingine vitu vya unavyoviona vya aibu ndio Mungu anavitumia hivyo vitu ili kusudi baadaye akupromote wewe. So respect that. Oh, hallelujah, hallelujah. The powerful message that I'm giving you. Kuna kitu kikubwa I'm giving you powerful. Kitakusaidia in your ministry, in your business. Kitakusaidia. Businessman, shika hivi vitu vitakusaidia. You want to be a biggest leader, shika hivi vitu. You want to be a biggest speaker, shika hivi vitu vitakusaidia, utaenda mbali. Respect the man of God. Usimuone wa kawaida mtumishi wa Mungu. Respect your life coach. Usimuone wa kawaida. Acha kumzoelea. Acha kumzoelea. You will tap his anointing. Elisha, Eliya anatamani kuondoka, muda wake umefika wa kunyakuliwa. Elisha kwa sababu ya heshima aliyokuwa ameijenga hakutaka kumzoelea. Eliya anamwambia omba lolote, omba lolote, omba lolote unalotaka nikufanyie. Opportunity. Je, baba yako kiroho kwa namna ulivyomtumikia anaweza kukwambia omba lolote? Your mentor, your life coach in business, in leadership, anaweza kukwambia hivyo vitu, omba lolote. The biggest point, na watu leo hawajui hiyo siri. Sio kila aliyefanikiwa alifanikiwa tu kwa juhudi zake. There are mystery, there are secrecy. So you have to work with. So hii secret zinatusababisha tujue pia kupitia Biblia vitu gani walivyovifanya, they become successful. Hapo mwanzo ukisoma, Eliya alikuwa na mtumishi wake, na Biblia inasema ya kwamba wakati anaenda kwenye mlima Karmeli, kuna mahali alifika akamwacha, na yeye akawa comfortable mtumishi, mimi nitakusubiri tu hapa. Yani he is very comfortable.
You are saying a man of God, you are very comfortable, relax. Ah, huyu mwenyewe nimemzoea sana, hana lolote, hana cha kuni offer, hana cha kuni impact. Ngoja nikwambie, he has, anacho, ndugu yangu, anacho. If you fail to respect him, you are dying. Akaachwa pale. Elisha yuko hapa akasema, huyu mtu nimemtumikia Damchu, I know it's not the normal man. Kuna watu dunia hii sio watu wa kawaida, they are systems. Ni mfumo. Sema huu ni mfumo, so I need that mantle, I need that mantle. Nilikuwa tu mtumishi wa kawaida, I need that mantle. Nilikuwa tu shemasi, nilikuwa tu mtumishi nabeba maji na kuletea, but I need this mantle. Tena sio tu kwa maradufu. Two times. I am excited in this studio. Yani niko excited nakwambia. Ngoja nikwambie what you need. So powerful. What you need. What you need. What you need. What you need. Ni muhimu kuelewa. Kuna mtu mmoja anaitwa Yoshua. Maandiko anasema Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati ule mstari wa 34 mstari wa 9, sura ya 34 mstari wa 9 anasema hivi: na Yoshua mwana wa Nuni alikuwa amejaa roho ya hekima, maana Musa alikuwa amemwekea mikono yake juu yake. Wana wa Israeli wakamsikiliza, wakafanya kama Bwana alivyomwamuru Musa. Walimsikiliza Yoshua kwa sababu waliona Musa alimwekea mikono Yoshua na akawa ameshindwa. The promotion, there are some people they can promote you. They are promotion to our life. There are some people are promotion to our life. If you listen them, ukiwasikiliza wao umetoka. Ukiwasikiliza wao umetoka. Ukiwasikiliza wao umefanikiwa. Very promotion. Yoshua mstari ule wa kwanza, Yoshua 1:1 anasema, Mungu mwenyewe ndiye anayesema. Yoshua 1:1 anasema, ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa. Musa ni mtumishi wa Bwana, Yoshua ni mtumishi wa Musa. So usiogope kuitwa mtumishi wa fulani, do not fear. Watu wakiita wewe ni mtumishi wa mchungaji wako, do not fear. Yoshua hakuona haya kuitwa mtumishi wa Musa, na Mungu anachotambua the identity. Musa ni mtumishi wangu, Yoshua wewe ni mtumishi wa Musa. That was the protocol to God. Mungu anajua wewe unatumika, wewe ni mtumishi wa Musa, wewe ni mtumishi wa Musa. There are time I will promote you through Moses. Oh, sikiliza kwenye hii studio I'm excited. I'm giving you some powerful information to help me ambazo pia na mimi zinanisaidia. Wewe ni mtumishi wa Musa. Heavenly protocol. Kingdom protocol. Wewe ni mtumishi wa Musa. Sina muda mwingi sana wa kukupa hivi vitu, but wacha nikupe ya mwisho, alafu Mungu atatusaidia, tutafunua vitu vingi vya kutosha na vingine vya kutusaidia.